Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV siku nyingine leo hii hapa Jumanne, ikiwa ni tarehe 10 mwezi huu hapa wa 11 mwaka wa 2020. Karibu sana nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii Jumanne njema kabisa, mimi sikupotezee wakati nianze kuletea magazeti haya hapa, na nianze na gazeti hili hapa la michezo. Tunaanza kimichezo michezo. Tunaanza na hili hapa Mwana Sport. Mpenzi mtazamaji, utashangaa leo tumekaa kitofauti tofauti, lakini usijali mpenzi mtazamaji, kikubwa ni kuletea magazeti haya hapa pendwa kabisa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi gazeti hili hapa la Mwana Sport lenyewe linatuambiaje mpenzi mtazamaji? Aha. Basi gazeti la Mwana Sport wanakuambia Simba Sport Club wapewa chama la Mikel Obi. Mpenzi mtazamaji, anakuambia wenyewe wachekelea, anakuambia wenyewe wachekelea, waanza kwa mikakati mizito, Namungo wapewa wa Sudani. Pia nakwambia Tuisila Tishbalala waamsha mambo. Yanga anakwambia yapata jeuri mpya. Mpenzi mtazamaji, siku hiyo katika Afrika ni Ijumaa, ni Tunisia pamoja na Tanzania ni saa 4 usiku. Anakwambia Tuisila Tishbalala waamsha mambo. Anakwambia Hans Popa anakwambia angekuwa kigogo wa Liverpool. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Mwana Spoti linatuambia hivyo. Mpenzi mtazamaji, twende katika gazeti la Mwana Spoti ukurasa wake wa nyuma, anakuambia Madrid kumbeba Pogba mwakani. Anakuambia akitua tu anakuambia Pochettino, Harry Kane, Bale, anakuambia Ali na Sancho wote ndani. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili la Mwana Spoti lenyewe linasema hivyo. Twende katika gazeti jingine ni Nipashe. Wanatupasha vipi hawa? Wanatuambia kwamba sababu zilizotuliza mfumo wa bei. Pia anakuambia hapa Zidane akubali kumbeba. Anakuambia haya. Pia anakuambia nani kubaki na kuachwa baraza la mawaziri. JPM aweka wazi msimamo, awapa, anakuambia neno wateule wake, ampa majukumu AG. Ukurasa wa pili unaikuta vizuri kabisa hii hapo habari. Hapo anakuambia Lema na Nyalandu matatani, diwani mteule CCM wajukuu wafariki, kuambia kwa kuteketea na moto. Gazeti la Nipashe lenyewe linatupasha hivyo, wanakuambia JPM wapokea salamu za pongezi. Katika gazeti hili la Nipashe wanatuambia hivyo. Basi tukaangalia gazeti jingine, ni gazeti la Mwananchi kama unavyomuona hapo katika habari picha, kaka mkubwa wenyewe wanamuita Jiwe, JPM, anakuambia hapa JPM aongeza joto la uteuzi wa mawaziri, adokeza uwepo wa sura mpya, awaondoa hofu wakuu wa mikoa, wilaya, anakwambia makatibu wakuu na viongozi wa vyombo vya ulinzi. Kama unavyoona hapo katika habari picha na maboksi yake ambapo kuna vichwa vya kutosha, na kuna meza yake pale anataka achezeshe draft ile, kuangalia nani nani nimchomoe nani nimpachike nani, nimchomoe nani nimpachike Mwana FA, nimchomoe nani nimpachike fulani, nimchomoe nani. Basi ni yeye mwenyewe atakavyoamia. Anakwambia upinzani wa acha sintofahamu bunge la 12. Gazeti la Mwananchi wenyewe ndio wanasema hivyo. Twende katika gazeti jingine, ni gazeti la Mtanzania. Wenyewe wanakuambia Nyalandu azuiwa kuingia Kenya. Samuel Eto'o apata ajali, mawaziri roho juu. Real Madrid asema wabunge 264 wanampa wigo mpana wa uteuzi, asisitiza nafasi za wakuu wa mikoa wilaya hazitoguswa kabisa, kwa sababu anakuambia wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanarudi madarakani. Sasa kwa nini wanapata hofu? Mpenzi mtazamaji, kama kazi wamefanya wote, hofu inatoka wapi? Haya ni maneno sio yangu, ni maneno ya Rais JPM. Mpenzi mtazamaji, hapo katika habari picha, hao ni mawaziri kama unavyoona sasa, ndio wanakuambia mawaziri roho juu.
Katika hawa hapa, je, kuna atakayerudi au kuna atakayebaki? Kazi kwao na ni kazi kwa JPM, tumwachie mwenyewe. Diwani mteule CCM wajukuu zake wafa kwa moto, anakuambia magonjwa yanayoambukiza yaongezeka nchini. Gazeti hili la Mtanzania lenyewe linatuambia hivyo. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine tuangalie, ni gazeti la Habari Leo. Wao wanatuambia serikali, sigara, pombe, chumvi hatari. JPM ashusha presha wateule serikalini, ahidi kwa mabadiliko baraza la mawaziri tu. Anakuambia bunge la hapa kazi tu laanza. Anakuambia secretariat. Anakuambia East Africa yapongeza ushindi wa Rais Magufuli. Haya, mpenzi mtazamaji, gazeti hili wanakuambia bunge la hapa kazi tu linaanza siku ya leo. Kama ulikuwa hujui mpenzi mtazamaji, basi leo wanaanza kukinukisha pale bungeni. Kusajiliwa wameanza toka jana. Basi mambo ndo haya hapo mpenzi mtazamaji. Majira wanatuambia JPM awapandisha presha mawaziri wake wa staff. Anakwambia ni baada ya kusema atafanya mabadiliko kutokana na kuwa na uwanja mpana. Awatoa hofu wateule wengine, amwapisha AG mteule, aleta na wabunge wateule CCM na teta. Wanakwambia mbunge pekee Chadema atangaza msimamo wake. Wabunge anakwambia wateule CCM wawatoa hofu wa wananchi. Sawa sawa. Twende basi katika gazeti jingine la Jiji. La Jiji wao wanatuambia kwamba polisi Lema hawajawahi kutishiwa maisha. Magufuli sitabadili RC DC dedi wala rasi. Anakwambia amwapisha Profesa Kilangi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, amaliza utata wa mabadiliko ya baraza la mawaziri. Lema anakwambia Mrema, heshima Tanzania isivurugwe kabisa. Gazeti hili hapa la Jiji wao ndo wanasema hivyo, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti la Uhuru, wenyewe wanakuambia uhamiaji tunamhoji Lema akirejea nchini. Anakuambia JPM awatoa hofu ma RC pamoja na ma DC. Anakuambia ni mgeni tena kinyang'anyiro cha unaibu spika huko Zanzibar. Anakuambia kete tano zinazombeba, kumradhi, sio kumbeza ni kumbeba Job Ndugai kuwa spika. Mpenzi mtazamaji, Job Ndugai anapita bila kupingwa, hiyo iko wazi kabisa. Twende moja kwa moja mpenzi mtazamaji katika gazeti jingine la Jamvi la Habari, wanakuambia chapeni kazi. Huyo ni Rais Magufuli, anakuambia awatoa hofu wateule wake, anakuambia ambao si lazima, anakuambia tutashindwa kuwa na uchaguzi mkuu, si lazima kubadilishwa tu baada ya kuwa na uchaguzi mkuu. Anakwambia hapa pia ni bunge la kazi tu linaanza leo. Simanzi diwani mteule na wajukuu zake wameteketea kwa moto. Ni habari ya kusikitisha hiyo, mpenzi mtazamaji. Diwani na watoto wake wameteketea kwa moto. Mpenzi mtazamaji, magazeti ni hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumanne tarehe ni 10 mwezi wa 11 mwaka wa 2000, mpenzi mtazamaji, na 20. Punde si punde nitakuletea matangazo ya Amka na BBC haya hapo. Unaweza ukaklik hapo, unaweza ukasikiliza nini kinachoendelea. Kama unajua Godbless Lema alikuwa anakimbia nchini, basi msemaji mkuu wa serikali ameongea na BBC Swahili. Unataka kujua amesema nini? Basi sikiliza, bonyeza hii hapo Amka na BBC uweze kujua nini kinachoendelea vema kabisa.